Hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi dhidi ya ASEC Mimosas. Mtanange huu utakuwa live katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali ya siku hii ya leo, kushuhudia pila biliani, pila sambusa, pila kacholi, pila la aina yoyote ile litatokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na matangazo hayo utapata popote pale ulipo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo, wekundu wa Msimbazi dhidi ya ASEC Mimosas. Mtanange huu utakuwa live kupitia hapa Henge TV na kupitisha kidogo takwimu kumbukizi za kocha wa Simba Pablo Franco Martin katika michezo au katika mechi za awali za michuano ya kombe la shirikisho kabla ya kufika au kutua hatua ya makundi na timu ya Simba Sport Club. Ameweza kucheza michezo miwili akishinda mchezo mmoja, akidraw, hajadraw mchezo wote na amepoteza mchezo mmoja akifunga mabao manne, akifungwa bao mbili. Clean sheet ni moja. Hizo ndizo takwimu za mwalimu Pablo Franco Martin katika kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Pablo ataendeleza ubora wa Simba katika ngazi ya michuano ya kimataifa? Hilo ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Lakini pia kabla ya yote na kupitisha katika takwimu za Simba katika michuano au mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye msimu wa mwaka 2017, 2018 na mwaka 2021 hadi na 22. Simba wamepoteza michezo, wamecheza michezo sita na kushinda michezo mitatu na kudraw michezo miwili wakipoteza mchezo mmoja. Goli walizoshinda ni goli 11 wakifungwa goli 4. Clean sheet ni 4. Lakini Simba wamepoteza mchezo mmoja pekee kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrows, wakati Simba wakiwa ugenini. Je, kuelekea hatua hii ya makundi Simba watafanikiwa kuwa na mwendelezo mzuri? Hilo nalo ni swali la kujiuliza kwa siku hii ya leo, likiwakutanisha ASEC Mimosas dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sisi tupo live hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki kwa namna yake wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia au kuwapa sapoti wana Simba katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kiingilio ilikuwa 5,000, kikashushwa mpaka 3,000 kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mashabiki wanaingia kwa wingi ili kusapoti timu yao kutinga katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi na wewe macho yapo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Nikiangalia uwanjani ya kikosi kwa pande zote mbili zikiwa zinafanya mazoezi mepesi ya kupasha misuli joto kwa ajili ya kujiandaa mtanange wa siku hii ya leo, kuhakikisha kuwa yoyote yule anaondoka na alama tatu ama kugawana alama ama kudraw. Yote hayo ni matokeo katika mpira wa miguu. Nikukaribishe katika kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Nina matumaini kuwa mtanange utakuwa mzuri, mtanange utakuwa kupendeza kabisa, kwa kuwa mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kutoa sapoti kwa timu zote mbili. Kwa upande wa Simba mashabiki ni wengi kudhidi ASEC Mimosas ambao ni wageni walioalikwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Na ukiangalia kikosi prediction lineup ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya ASEC Mimosas kwa siku ya leo, namba 1 ni Aishi Salum Manula, Israel Patrick Mwenda, Hussein Zimbwe Junior, Henok Inonga, Sergi Pasco Wawa, Jonas Mkude pale kati, Sadio Kanouté, Sako Meddie Kagere, MK14, Lali Bwali Amejisha ni pamoja na Jimmy Song. Katika upande wa substitution Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Elasto Nyoni, Hassan Dilunga, Chris Mutshimba Mugalu, Hicho ndicho kikosi. Na katika upande wa substitution, katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya ASEC Mimosas ambao wamealikwa na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nikiangazia katika kikosi cha ASEC Mimosas, namba 1 ni Prediction Lalabu Gilles Privat, Yao Aton Hall, Konat Kalim, Kolbali Solmani, Zozol Pacome, Six Kalim ambaye ni goalkeeper wa kikosi cha ASEC Mimosas, Diakite Omar, Klam Aubin Sogun, Claudi Domoya, Lamini Kolban Sarfu. Hicho ndicho kikosi cha ASEC Mimosas dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Katika upande wa substitution Bada, Sankara na Mona Bamba, Titropipa, Kapok pamoja na Kiatara. Haya majina kama hujara vizuri, haujala vizuri na ukashiba, uweze ukayatamka kwa uzuri na kwa usahihi zaidi. Lakini wachezaji wa ASEC Mimosas wana majina magumu kweli kweli. Leo wanakutana na wekundu wa Msimbazi. Je, majina yao yanasadifu watakuwa wagumu vile vile au wataweza kukutana na kichapo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Mimi na wewe, macho yangu yapo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Nani atachomoza? Nani atatoka? Nani atatoka salama hapa katika dimba hili? Na matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Lakini nikusihi sana, unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi hapo chini kuweka utabiri wako, nani atashinda mechi ya leo, nani ataibuka mshindi, nani ataibuka kifua mbele, meno 34 yote mbili nje. Yote hayo utaweza kuyaweka hapa chini katika nafasi hiyo ya komenti. Utaweka utabiri wako kushinda Simba kushinda ama ASEC Mimosas wataibuka washindi ama draw itatokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo ukiwa na Henge TV Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania utayapata vivyo hivyo. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Timu ndo hivyo zinaingia uwanjani kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi matangazo hayo utayapata kupitia Henge TV ikiwa ni simulizi za sauti, tukiwa tunapata mapumziko mazuri kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwa wakaribisha ASEC Mimosas. Matangazo haya utayapata kupitia Henge TV hapa hapa, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi.